Katibu mkuu wa chama alizungumza vizuri sana, Comrade Dr. Unapokuwa unajadili kitu ama unapotoa matamshi, lazima utizame shilingi yetu ina pande mbili. Sasa polisi wanafanya kazi zao kwa weledi, wala haimaanishi hapa kwamba ukasema polisi wote siku wasifanye kazi, sawa, ama labda waziri wote wajiuzulu. Kujiuzulu waziri sio tatizo. Na mimi nashangaa sana mtu likitokea jambo unakimbilia waziri ajiuzulu. Waziri anajiuzulu kwa njia gani? Sawa. Kwa maana hiyo tunatakiwa sisi kwanza raia kutii sheria bila shuruti. Hilo la kwanza. Unapoambiwa kaa, kaa tu. Sawa. Lakini kama kumetokea mauaji, kumetokea utekaji, hii ni jinai. Sawa. Na jinai wanashughulika na kudili makosa ya jinai ni DPP na jeshi la polisi. Wao ndo kazi yao kutafuta uhalifu, kuchunguza, na wao wamesomea mambo haya, wana mbinu nyingi za kujua. Sasa leo kiongozi wa kisiasa unakaa katika viriri, ushafahamu, unahamasisha watu wapoteze imani na jeshi la polisi, unahamasisha watu wapoteze imani na serikali, unahamasisha watu wapoteze imani na wizara ya mambo ya ndani. Hiyo sio sahihi wala sio haki. Tuachie jeshi la polisi wafanye majukumu yao. Kila mhalifu haimati, uwe CCM, uwe Chadema, uwe huna chama, uwe una dini, huna dini, ikigundulika umehusika, sheria itachukua mkondo wake. Maana tunasikia matamko pia kwa wanachama wao wa hivyo vyama waliotoa makauli kwamba wao wanaandaa hii mifumo na utaratibu, lakini kama alivyosema katibu mkuu, sisi hatuamini kama Chadema wanafanya vitu kama hivyo, ili kwa kutafuta legitimacy au legality, ili ufanye hivyo baadaye utupie mzigo serikali. CCM tutaendelea kuhimiza amani, CCM tutaendelea kuhimiza mashirikiano, lakini CCM tutaendelea kuamini zile 4R za Rais Samia ya zifanye kazi, na lazima kama kuna jambo kama taifa tunapaswa kukaa pamoja na kuzungumza kwa lugha moja, ili mwisho wa siku Tanzania ibaki kuwa ni kisiwa cha amani na cha upendo, na wananchi wetu waendelee kufanya shughuli zao za kila siku bila hofu, bila ya tuhuma ama wasiwasi wowote kabisa.
Lakini licha ya kwamba kumetokea matokeo haya ambayo kama ulivyosema jeshi la polisi linatekeleza wajibu wake pamoja na ofisi ya DPP, lakini pia tumeshuhudia kwamba baadhi ya vyama vya siasa kufanya matukio haya kama ajenda zao katika ulingo wa kisiasa.
Na kuleta zile chokochoko kama waziri mkuu siku ya juzi alivyozungumza pia. Hili nalo unalionaje?
Mimi nadhani, mimi siku zote nasema, unajua kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania bara, hivi nikuulize Muhsin, kuna pahala gani Rais Samia hajapagusa? Miundombinu ya kisasa ya barabara kila pahala, maji safi, zahanati, mahospitali, mashule, lakini hata mambo ya kawaida tutaona ya kawaida, maslahi ya wananchi. Leo katika historia ya Tanzania, kipindi cha Rais Samia, kilimo, mazao yamekuwa sasa hivi hatuna le tunasema haya mazao ya biashara, haya mazao si ya biashara. Rais Samia kaelekeza tutumie stakabadhi halani ili kuwapa thamani wakulima wa nchi hii na wafuge. Kwa maana hiyo, kutokana na kazi nzuri ya Rais Samia, hakuna mradi ambao Rais Samia aliukuta ama aliuanzisha umekwama. Tulitarajia watu wengi kwamba miradi yote ambayo Rais Samia aliikuta basi angeliacha asiendeleze, atafute miradi yake mipya. Lakini yule mama, na Mungu amweke na Mungu amlinde, alikuja na slogan kazi iende,
Iendelee.
Iendelee.
kazi iye.
Iendelee.
Kwa maana hiyo alichukua miradi yote, na kwa taarifa yenu, miradi yote ambayo mtangulizi wake hayati Magufuli aliiacha, tena mengine aliacha 20% tu, mama ameshaipeleka mpaka 100%, mengine kwa 99%, mengine imeshaanza kufanya kazi kama SGR, hydropower tushafika 95%, tuna mashine 9 pale, tushaanza kuwasha mashine zaidi, zote zimekamilika.
Kabisa.
Sasa una rais wa aina gani? Lakini pia una rais ambaye stoki ya nchi, hazina ya nchi iko vizuri. Kwa taarifa yenu, Tanzania ndio inaongoza Afrika Mashariki yote yenye akiba ya kutosha fedha za kigeni. Tanzania kwa ukanda huu ndio ile tunasema yani ukuaji wake wa uchumi uko kwa 8.5%, unakwenda mbio kuliko nchi zote. Na uwekezaji katika kipindi chote hichi cha Rais Samia, uwekezaji umeongezeka. Mfano leo unaona Rais Samia ziara yake nchini China, China wamekubali kureview mkataba ule wa kubadilishana mafunzo ama kuendelea kutoa huduma za mafunzo kwa sekta mbalimbali. Tanzania wamesaini tena. Kwa maana ni mafanikio makubwa huyu mama analeta. Sasa haya unamfanya yule asiwe na ajenda, atafuta ajenda za kuundaunda. Wananchi wanafanya kazi, maana wanajaribu kutengeneza vikundi vifanye fujo. Kariakoo imetulia, biashara zinakwenda kwenye vizuri, nchi hii inajengwa.